Ex wa Diamond Platnumz lakini pia ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, namzungumzia Tanasha Donna Oketch, Mama Naseeb Junior Alou, ameshtua watu kweli kweli kupitia kwenye Instagram page yake mara baada ya kuposti picha kadha wa kadha akiwa na mwanaume fulani hivi, huku watu wakijiuliza, bwana ni huyu ama tumtazamie ajaye? Imekuwa ni kipindi kirefu tangu Tanasha atoke ama achane na Diamond Platnumz, ni miaka 3 kuelekea 4 sasa. Binti huyu amekuwa ni moja kati ya wanawake ambao wanasadikika kumove on mazima kutoka kwa Diamond Platnumz. Yaani mtu ambaye hajaonekana naye, yaani hajaonekana na Diamond Platnumz tangu atoke pale, licha ya kwamba kipindi cha mwaka jana kitu kama hiko ama mwaka juzi, Tanasha Donna alimpeleka pale mtoto na tukamuona akiwa anaishi pale kwa Diamond Platnumz, lakini tukawa tunasikia tu kwamba Tanasha Donna amempeleka mtoto then yeye anakaa zake hotelini, haishi pale. Yani si kama Zari anapokuja na watoto basi na yeye anaweka makazi pale pale. Ndio maana Mange Kimambi mara nyingi sana anapendaga kumtania Zari na kusema kwamba ni mtu ambaye bado haja move on, Bituki nao, yani ni mtu ambaye haja move on, na hata tunamuonaga Diamond Platnumz akiendaga kule South Africa, yani ni mtu ambaye anajiachia sana na Zari. Mpaka last time mume wa Zari alikasirika, sema wewe inakuaje, wewe ni mzazi mwenza lakini mnaishi kama wapenzi nini? Kwa ni vitu ambavyo watu wengi sana wakiviona kwa Diamond na Zari wana connect dot pale na kusema watu ni kama kuna vitu bado vinaendelea. Lakini kwa Tanasha Donna tangu achane na Diamond Platnumz ni mtu ambaye kweli kabisa hatujawahi hata kuona picha ya pamoja, video clip ya pamoja nini. Hata kama mtoto atamleta Bongo, kuna namna tu yeye atakuwa mbali sana. Yani haini ni ameondoka mazima. Watu wanaambiwa hembo nyie ma ex wa Diamond Platnumz jifunzeni kutoka kwa Tanasha. Sasa imekuwa ni kipindi kirefu huku watu wakijiuliza kwamba Tanasha Donna yupo kwenye mahusiano na nani, kwa sababu ni mtu ambaye kuexpose hivi kwamba yupo na mtu ni kitu ambacho sicho kabisa kwake. Yani imekuwa ni ngumu watu kujua kwamba ana date na nani ama mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano kwa sasa ni nani. Kuna kipindi alikuwa na ruti sana za Dubai, watu wakahisi pengine huko Dubai kuna mtu ambaye mtu wake yuko Dubai nini. Kuna kipindi alikuwa na ukaribu na yule star wa Nigeria Omah Lay, na mambo yakaenda viral kweli kweli, lakini ilikuwa ni kwa sababu anafanya wimbo. Sasa hivi ni huyu hapa bwana we. Aha, kuna hizi picha ambazo Tanasha Donna ameweza kuzishare kupitia kwenye Instagram page yake. Yeye ameweka tu emoji ya kopa, hajaandika caption yenye maneno wala nini, ameweka tu emoji ka kopa, huku ikionyesha picha akiwa na huyo bwana kwenye kitanda hapo, huku Tanasha Donna akiwa amekasirika. Nyingine hii hapa, yani mapozi fulani vya amazing. Sasa watu wanajiuliza, je, huu ni wimbo Tanasha Donna anakuja nao, amemshirikisha huyu bwana, ni video vixen ama ni nini? Kwenye comment watu wengi sana ndo wakajimaliza, wanasema jamani, hivi Diamond Platnumz alikosea wapi? Alifeli wapi mpaka kumwacha huyu bidada ambaye jamani, mbona kama ametimia sekta zote nini? Licha ya kwamba unafahamu Tanasha Donna mara baada ya kuachana na Diamond Platnumz na akaenda kujisajari, ameenda kujisajari lips nini, ameenda kujisajari ni kujiweka vizuri mwili wake, kutengeneza tengeneza, kuna shape fulani hivi amazing ambayo yuko nayo sasa hivi, yani muonekano wake umebadilika fulani hivi. Ndicho kitu ambacho watu wengi sana kimewauzi, hasa kwenye upande wa lips. Sasa kwamba Tanasha ulikuwa ni mzuri, ulikuwa na lips nzuri, ni kwa nini umezifanya hivyo? Lakini baadaye watu walivyomwataka, hata Mange Kimambi alivyokuja juu, Tanasha akasema jamani, haya nimewaelewa, naenda kurudisha mdomo wangu. Sasa mpaka leo hii tunamuona bado yuko na lips zile zile. Comment ni nyingi sana kuhusiana na hizi picha ambazo Tanasha ameziposti akiwa na huyu mwanaume kitandani kwenye pozi matata kweli kweli, huku wengi sana wakifikiria kwamba huenda ndiye mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano hivi sasa. Unaona comment nyingi sana, kama huyu aliuliza okay, who is the new guy? Anauliza je, huyu kijana mpya ni nani? Ehe, lakini mwingine akacomment akasema nani anakuaga amemkasirisha Tanasha kila wakati? Tanasha ni mara chache sana kumuona anacheka kwenye picha, mara nyingi sana huwa yupo anakasirika, yani ni tinted tinted tinted. Kwa hiyo anajiuliza yani ni nani huwa ambaye anamkwazaga Tanasha kila muda na Tanasha anakuwa anakasirika. Lakini mwingine alicomment hapa Akaandika kwamba "I wish I can find my favorite person", lakini huyu hapa alicomment akasema "I can't wait." Huyu amecomment akasema Mondi amezingua sana kumwacha huyu Tanasha, I wish ningekuwa mkubwa. Anasema ni Diamond Platnumz amezingua kweli kweli kwenye kumshutua kwenye kumwacha huyu Tanasha Donna nini, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema huyu mzuri, tulia naye sawa, ila anamshauri Tanasha kwamba huyu sasa ni mwanaume mzuri, hebu tulia naye, kaa hapo hapo. Ehe, lakini mwingine akasema mwingine alicomment akasema Tanasha rekebisha mdomo, bado haujakaa sawa. Mwingine alicomment akasema so handsome, please awe na pesa dia, kama hana sawa ni na bure. Yani amemshauri na kusema kwamba huyu mwanaume ni mzuri ila tu awe na pesa. Yes, lakini mwingine alicomment akasema kwamba who is this perfect peeps of meet with you, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema asa Diamond wa watu jamani, au ni nyimbo, unaona. Anauliza sasa, mbona kama amempiga hivi Diamond na kitu kizito ama ni unajua kuna namna fulani hata kama mmeachana, ukimwona mwenzako kuna maisha fulani hivi yuko nayo ama yuko na mwanaume mwingine ama mwanamke mwingine, kuna ka pressure fulani hivi, kama moyo kanadunda fulani hivi, hata kama mmeachana, yaani kila mmoja na maisha yake. Ndio maana kuna baadhi ya watu wakiamua kumove na move kabisa, wanafuta memories zote, even number, wengine wanabadilisha ama wanablokiana nini, ili kutoweza tu kushuhudia maisha ya mtu mwingine yanavyoendelea, hasa kwa upande wa mahusiano. Mwingine amecomment akasema huo una smile basi mai wetu. Ehe, lakini mwingine alicomment akasema Tanasha wetu mpole. Mwingine alicomment akasema ex mkwe vipi tena, umepata mwingine au unaona. Lakini mwingine alicomment akasema our own Queen Mama Chibu Dangote Junior. Lakini mwingine alikuja hapa akacomment akasema looking sweet mama Nasibu. Kwa hiyo comment nyingi sana. Comment ni nyingi sana kuhusiana na hii post, lakini ndio wengi sana wanauliza maswali kwamba imekuwaje, yani imekuwaje Tanasha Donna ndiye huyu? Kwa sababu umekuwa ni mmoja kati ya wanawake ambao wapo kimya sana. Wengine wote wametambulisha watu wao, wengine wanasema mbona mmefanana, wengine wanajiuliza huyu ndio shemeji au nini. Anyway, wanasema wengine wametambulisha watu wao, lakini wewe Tanasha uko yani upo hivyo jinsi ulivyo, yani kuna namna fulani hivyo umejinyamazia, umekuwa ni mpole kweli kweli na mambo mengine kama hayo. Sasa je, wewe kutokana na hizi posti za Tanasha Donna, licha ya kwamba ukiachana na hiyo kuna nyingine ambayo ameiposti hapa, ameonyesha yupo kama ni location fulani, afu akaandika hey guys, it has been a while, Waterfalls official audio is out now on all digital platform, the link is on my bio to stream. Kwa hiyo alikuwa ameandika hivi kwamba huenda basi hata hizo picha na huyo bwana hapo ni za wimbo. Ni wimbo ambao ameshauachia nini, kwa hiyo ndo amefanya na huyo bwana ama ni vipi, lakini we never know, pengine ni mtu wake. Mambo ni mengi, ipo siku atakuja kututhibitishia. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na hili? Unatamani Tanasha Donna aendelee kumove on hivi hivi au unatamani arudi kwa Diamond Platnumz kwamba kuna vitu fulani hivi umevimisi kutoka kwao? Drop comment yao, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo.